Bana beru shinde khasaza. Mheshimiwa President, wewe uliambia mimi nikaleta na Bulindo na wajumbe wote wa Kakamega State House tuingize watu wetu kwa kitu ambao wanaita SHA SHIF. Mimi Mr. President nikaita chiefs wote wa Kakamega na assistant chiefs wote wa Kakamega 406, nikawaweka kwa boma yangu Malinya, nikawaambia tuhamasishe watu wetu waingie kwa SHA SHIF. Mr. President sir, watu wetu wameingia SHA SHIF, lakini mmewaingiza kwa shimo ambayo hawajui watatoka namna gani. Kitu inaitwa SHA SHIF imetumaliza hapa Mumias, imesababisha Mr. President, SHA imesababisha hospitali yetu yenye ilianzishwa 91 years ago in 1932 wakati wa Katoliki sisi walipotuletea hospitali hapa St. Mary's Hospital, imekuwa ikifanya vizuri, lakini kitu yenye mmeleta mfumo wa SHA umesababisha hospitali yetu imefunga, watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, mabibi zetu wanakufa, tunasikia vibaya sana. SHA iliambia daktari wa St. Mary's, tibu watu tutakulipa. Akatibu watu, ikafika gharama ya shilingi milioni 117, 117 million. SHA ikalipa hospitali 9 million peke yake badala ya 117. Daktari ameshindwa, hawezi lipa mishahara, hawezi nunua dawa, hawezi nunua vitu reagents za laboratory, hawezi nunua x-ray, amefunga hospitali. Waizi wako watatu, President Ruto, sikia ninasema mbele ya hiyo kanisa. Mwizi namba moja ni waziri wako kwa maneno ya SHA, Adan Duale, mwizi. Mwizi wa pili ni mwenyekiti wa SHA anaitwa Dr. Abdi Mohamed, mwizi. Mwizi wa tatu ni mkurugenzi mtendaji, the CEO wa SHA anaitwa Mercy Mwangangi. President William Ruto, you know me, I fight corruption. Ninakuambia kwamba kama unataka SHA ifanye kazi leo, simamisha kazi Duale, simamisha kazi Mercy Mwangangi, simamisha kazi Dr. Abdi Mohamed. Ukishawasimamisha na nyinyi polisi, anzeni kazi, mshika hao wizi, mwashitaki kwa sababu wameiba 24 billion shillings ya SHA. Konga butswa Khalwale weru, konga butswa.